Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Sabikha TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika kipindi cha madrasa zetu, ambako Sabikha TV rasmi imeanza kipindi chao cha madrasa zetu, na tumefika katika madrasa ya Nurul Huda iliyopo hapa katika kata ya Kitunda, wilaya hii ya Ilala. Kubwa hasa kuzungumza na wanafunzi wa madrasa kufahamu elimu yao wanaipataje, pengine masomo gani ambao wanasoma. Kuna sehemu zingine pia wanasoma masomo mengi sana ya dini ya Kiislamu, lakini pia hapa tumefika Nurul Huda, tutafahamu mengi sana wao wanasoma masomo gani, Qur'ani inasoma vipi, na halikadhalika pia watatusomea ili kuweza kufahamu kila ambacho wanakisoma kupitia madrasa hii Nurul Huda. Madrasa ya Nurul Huda ni madrasa kubwa na pia ina walimu ni wazoefu sana, lakini pia ina wanafunzi wengi zaidi ambao wana elimu za kutosha, wanapata elimu bora zaidi kupita hapa madrasa Nurul Huda. Lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na mwalimu mkuu wa madrasa hii kufahamu tu kwa harakati zao ziko vipi za madrasa na kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na wanafunzi wao wako vipi kuhusiana na elimu ya dini ya Kiislamu. Mimi ni Abu Ramadhani, na bila kusahau nyuma ya kamera huyo sio mwingine ni Tariki ambaye anafanya yote hayo kuweza kuonekana. Basi tuko sambamba mwanzo hadi mwisho. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, hapa hao ndio wanafunzi wa madrasa Nurul Huda ambao ukiona leo ni siku ya Jumapili wamejazana kwa wingi. Ni wanafunzi ambao wameamua kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia walimu wamejitolea kwa ajili yao kuwafundisha, na tunapata nafasi pia ya kuzungumza na wanafunzi hao kama unavyoona, watueleze kwa kila ambacho wamejifunza kutoka madrasa Nurul Huda, lakini pia tutapata Qur'an, hatimaye pia tutakwenda kusomea katika hadithi au somo la ubaoni watasoma, lakini pia kubwa hasa ni kufahamu kwamba Sabikha TV imeandaa kipindi cha madrasa zetu ambako utaendelea kufuatilia kila siku ya Jumapili kupitia Sabikha TV online, na utajifunza mengi, na mengi ambayo utayapata ni kile kupata elimu ya watoto ambao wanasoma katika madarasa tofauti tofauti. Lakini bila kusahau hii ni Sabikha TV na mimi ni Abu Ramadhani, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا يفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. صدق الله العظيم.